بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, jana tulimaliza katika majlisi ya 7 na tukaahidi tutakuja kuendelea na majlisi ya 8, na tulisema katika majlisi ya 8 biauni llahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kuelezea baadhi ya dhawabit, tutakuja kuzielezea baadhi ya dhawabit ambazo ndio hutumika katika kuweka kuyud kwenye masala ya aljarh wa ta'dil. Lakini tumeona kwamba hilo jambo tuliache, tuendelee kujibu kwanza madai ya Bwana Muhammad Mafuta hadana Allahu wa iyyah. Katika maneno yake ambayo ameyazungumza kwenye hutuba yake ya Ijumaa ya jana, anasema Bwana Muhammad Mafuta kwamba baada ya kuchambua masala haya tukaeleza vizuri kabisa masala haya, na mimi sibadiliki katika haya kwa sababu nimenukulu kauli za wanawazuoni. Anasema nimenukulu kauli za muhaqiqun min ahli alilmi, min ahli sunnati wal jamaa, na waliokuja baadaye waliofanya utafiti na tahqiq za kielimu wakatoa kitu ambacho kilichokuwa safi kabisa. Lakini sijui kusema fulani kasema, sijui fulani kasema, hayo hatuyakubali. Kwa hiyo hapa Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyah anazikataa nukulu ambazo sisi tumenukuu kutoka kwa wanawachuoni, tena wanawachuoni ambao ni muhaqiqun, wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Lakini kwa kuwa nukulu hizo haziendani na hawa zake, anasema kuwa yeye hazikubali. Nakumbuka tulinukuu maneno ya al-Imam As-San'ani sahibu Subul Salam katika Irshadu an-Nuqad ila Taysir al-Ijtihad kwamba qaida inayosema al-jarh al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil laysa ala itlaqiha. Maneno haya ameyataja al-Imam As-San'ani katika Irshadu an-Nuqad ila Taysiri al-Ijtihad. Pia tukanukuu maneno ya al-Imam As-Subki rahimahullah katika kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya akitaja kwamba qaida hiyo haipo juu ya itlaqi yake. Kadhalika pia tukanukuu maneno ya Imamu al-Mufassirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala kama yalivyonukuliwa na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Hadi Sari Muqaddimatu Fath al-Bari. Kadhalika pia tukanukuu maneno ya al-Allamatu al-Albani Katika An-Nasiha, kadhalika na katika Mustalahu al-Hadith lil-Albani. Kadhalika pia tukanukuu maneno ya al-Allama al-Muhaddith Muhammad ibn Adam al-Ethiopi katika kitabu chake Idahu Sabil fi Sharhi Ittihaf an-Nabil. Sasa ikiwa hizi nukulu za wanawachuoni ambazo tumezinukuu yeye anasema hazikubali, sisi sasa tutamsaidiaje? Sisi tutamsaidiaje? Na yeye tumemnukulia nukulu za wanawachuoni, anasema kwamba nukulu hizo yeye hazikubali. Basi sisi tutamwacha aendelee kutopea katika ujinga wake. Kisha akaendelea kusema Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iya, akasema na wengine wanasema masala ya jarh na ta'dil kama masala ya fiqhi, twasema hayo maneno au utasema hayo ni makosa. Katika hapa ninasema katika kuthibitisha ujinga wa Muhammad Mafuta ni haya maneno yake ya kukataa kwamba masaili ya jarh na ta'dil eti sio kama masaili ya fiqhi. Masaili ya jarh wa ta'dil si kama yalivyo masaili ya fiqhi. Ujinga huu wa Muhammad Mafuta hadana Allah wa iya tutauthibitisha kwa aqwali ahli alilm, tutauthibitisha kwa kauli za wanawachuoni, tutauthibitisha kwa kauli za wanawachuoni. Na leo tutataja wanawachuoni watatu, japokuwa kuna wanawachuoni wengi ambao wamezungumzia kuhusiana na masala hayo kwamba masala ya jarhu wa ta'dil ni kama vile masala ya fiqhi, yani ikhtilaf ya wanawachuoni iliyopo katika masail ya aljarhu wa ta'dil ni kama ikhtilafu za wanawachuoni zilizokuwepo katika masala ya fiqhi. Kwa hiyo leo tutampiga Bwana Mafuta kwa nondo tatu, japokuwa nondo ziko nyingi, lakini leo tutampiga Bwana Muhammad Mafuta kwa nondo tatu. Nondo ya kwanza ni maneno ya al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah, ni maneno ya al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah katika sharhu al-Ilal, katika sharhu Ilal at-Tirmidhi للإمام ابن رجب الحنبلي، شرح علل الترمذي لابن رجب الحنبلي رحمة الله تعالى عليه، katika juzuu ya kwanza safha ya 321. يقول الإمام الترمذي رحمه الله: وقد اختلف الأئمة من أهل العلم في تضعيف الرجال كما اختلفوا في سوى ذلك من العلم. الإمام الترمذي رحمه الله anasema waqad ikhtalafa al-a'imma, na huenda wakatofautiana wanawachuoni min ahli al-ilmi, katika yani huenda wakatofautiana maimamu katika wanawachuoni fi tadhifi rijal, katika kuwadhoofisha watu, kama ikhtalafu fi siwa dhalika min al-ilm, kama vile wanavyotofautiana katika jambo lisilokuwa hilo, yani katika jambo lisilokuwa la kudhoofisha watu, min alilmi, katika elimu. Kwa alivyosema min alilmi, katika elimu, hapo inaingia alfiqh, hapo inaingia na elimu nyingine mbalimbali ambazo wanawachuoni wametofautiana. Thumma dhakara al-Imam at-Tirmidhi al-amthila, kisha al-Imam at-Tirmidhi akataja mifano ya kuonyesha hizo ikhtilafu za wanawachuoni walivyotofautiana katika masala ya at-tad'if wa at-tashih.
Katika masala ya kudhoofisha watu au watadil, na kuadilisha watu, akataja mifano mingi na akasema kwamba jambo hilo, ikhtilafu zilizokuwemo katika jambo hilo ni kama ikhtilafu zilizokuwepo katika elimu nyingine isiyokuwa hiyo. Kwa huyo mwanawachuoni wa kwanza. Nondo ya pili ambayo hii pia tunampiga nayo Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyah, ni maneno ya al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri rahimahullah fi jawabihi ala as'ilati fi al-jarh wa at-ta'dil, katika safha nambari 83. يقول الإمام الحافظ المنذري رحمه الله: واختلاف المحدثين في الجرح والتعديل كاختلاف الفقهاء، واختلاف المحدثين في الجرح والتعديل كاختلاف الفقهاء، كل ذلك يقتضي الاجتهاد. أنا سيما الإمام الحافظ المنذري رحمه الله: واختلاف المحدثين، نا اختلاف زوانا وچون وحديثي، في الجرح والتعديل، katika masala ya jarh na ta'dil, kakhtilafi alfuqahai, kama ikhtilafu za wanawachuoni wa fiqhi. Haya, unasemaje Bwana Muhammad Mafuta? Haya ni maneno ya al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri rahimahullah. Kwa tukisema hawa watu ni wajinga, ufahamu kwamba hawa watu ni wajinga. Anasema al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri, kullu dhalika yaqtadhi al-ijtihad, anasema yote hayo ni yenye kuhukumiwa na ijtihad, yani ijtihadi ndiyo yenye kuhukumu mambo hayo ya aljarhu wat-ta'dil, kama ilivyokuwa alfuqaha ni wenye kuhukumu masail katika fiqhi, kadhalika vile vile kwa kupitia ijtihad, kadhalika vile vile masala ya jarhu wat-ta'dil wanawachuoni wanahukumu hayo kwa kupitia ijtihad. Kwa hiyo hayana tofauti masaili hayo na masaili ya fiqhi, na ndio maana unaweza ukamkuta mwanawachuoni fulani amemdhoofisha rawi fulani, mwanawachuoni wa hadithi amemdhoofisha rawi fulani, na mwanawachuoni mwingine amemwadilisha. Kwa yule akawa hapokei hadithi zake, lakini huyu anapokea hadithi zake. Na mifano hiyo ipo mingi, mifano hiyo ipo mingi. Lakini Bwana Muhammad Mafuta yeye anasema kwamba kusema maneno haya ni makosa. Sasa mkosoe Al-Hafidh Al-Mundhiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Nondo ya tatu ni maneno ya Al-Imam As-San'ani rahimahullah. Nondo ya tatu ni maneno ya Al-Imam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema Al-Imam As-San'ani rahimahullah, kad yakhtalifu kalama imamaini min a'immati al-hadithi fi ar-rawi al-wahid wa fi al-hadith al-wahid, فيضعف هذا حديثا وهذا يصححه، فيضعف هذا حديثا وهذا يصححه، ويرمي هذا رجلا من الرواة بالجرح وآخر يعدله، وذلك مما يشعر أن التصحيح ونحوه من مسائل الاجتهاد التي اختلفت فيها الآراء. أنا سمى الإمام الصنعاني رحمه الله katika kitabu chake al-Imam As-San'ani kinachoitwa Irshad an-Nuqad ila Taysiri al-Ijtihad, katika safha nambari 13 anasema al-Imam As-San'ani, kad yakhtalifu kalamu imamaini min a'immati al-hadith, yanaweza yakatofautiana maneno ya maimamu wawili katika maimamu wa hadithi, fi rawi alwahid, Yakatofautiana katika mpokezi mmoja. Wa fil hadithi alwahid, na katika hadithi moja. Fayudhaifu hadha hadithan, akaidhofisha huyu, yani akaidhofisha imamu huyu hadithi. Wa hadha yusahihuhu, na imamu huyu akaisahihisha. Wayarmi hadha rajulan min arruwat biljarhi, na akamtupia imamu huyu kumtupia mtu jarhu katika wale wapokezi wa hadithi. Wa akhar yuaddiluhu, na mwingine akamwadilisha yule yule mtu mmoja. Akasema wadhalika, na jambo hilo, mimma yush'ir, ni katika mambo yenye kuonesha anna tashiha wa nahwahu, kwamba jambo la kusahihisha na mfano wake, yani mfano wake ni jambo la kusahihisha na kudhoofisha. Min masaili alijtihad, ni katika masala ya ijtihad allati ikhtalafat fiha al-ara, masala ambayo rai zimetofautiana ndani yake. Sasa kukataa kwake Muhammad Mafuta ana lengo lake maalum na kusema kwamba kauli hiyo ni makosa. Maneno yake hayo ana lengo lake maalum, na lengo lake ni kulazimisha kwamba jambo hilo si jambo la ijtihad. Hilo moja, anataka kulazimisha kwamba jambo hilo sio jambo la ijtihad. Kisha ikiwa jambo hilo sio jambo la ijtihad, basi watu wote wachukue jarhu ya Sheikh Ubaidi kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta, ma hakadha turad ya Muhammad Mafuta al-ibl. Sasa tukija hapo hapo katika upande wa pili wa shilingi, tukija hapo hapo hivyo anavyotaka kulazimisha yeye katika upande wa pili wa shilingi, tuliwauliza sisi, kwa nini mlikataa jarhu mufassar ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwa as-Saafiqa? Muhammad Mafuta na genge lao, yani hii nasema sio kwa kubahatisha, yani ninasema kwa kujiamini kabisa kwamba Muhammad Mafuta na genge lao hawana majibu kabisa katika swali hili, na hili hawataweza kulijibu, si Muhammad Mafuta wala yoyote katika genge lao katika masaafika mpaka siku ya Kiyama. Swali hili hawataweza kulijibu kwa sababu wakilijibu na sisi tutawarejeshea jawabu. Nyinyi si mmekataa jarhu mufassar kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah, mmekataa jarhu mufassar ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwa as-Saafiqa. Tutawaambia hivyo mlivyokataa nyinyi ndivyo tulivyokataa sisi jarhu ya Sheikh Ubaid al-Jabiri kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Na tukamuuliza pia, na maswali haya yote tunamuuliza anakwepa. Haya maswali yote anakwepa, hawezi kuyajibu haya. Haya hawezi kuyajibu. Haya hawezi kuyajibu. Na kama kweli yeye ni kidume na anaweza kujibu maswali, basi ayajibu haya katika hutuba ijayo pale Mtimkavu. Na tukamuuliza pia, kwa nini mlikataa jarhu mufassar za maulama kwa Hani ibn Buraik? Kwa nini mlikataa jarhu mufassar za maulama kwa Hani ibn Buraik aliyefanya maandamano ya wazi pale Adan akiwa ameambatana na kiongozi mkubwa wa Majlisul Intiqali al-Junubi? Hichi ni chama au unaweza kusema ni baraza linalopigania kujitenga sehemu ya kusini mwa Yaman, kama vile walivyokuwa Uamsho. Kwa hiyo Hani amejiunga na kundi hilo na akatoka katika maandamano ya Adan na akazungumza maneno ya kumshambulia Rais Abdurabbi Mansur Hadi na serikali yake, Na maulama wakamtahadharisha, akiwemo Sheikh Rabi' na akiwemo Sheikh Ubaidi rahmatullahi ta'ala alayhi, na Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, na wengine katika ahlul ilm, wote wamemtahadharisha Hani bin Breik, lakini wao hadi leo wako naye na wanamzingatia kuwa ni sunni salafi. Au nyinyi mmewahi kumsikia Muhammad Mafuta au Kasim Mafuta au yoyote katika masaafika wa Tanzania wakimtahadharisha Hani bin Breik? Mmewahi kulisikia hili? Wao wamemshika Muhammad al-Imam, Muhammad al-Imam kila siku, ambaye maulama wamempa udhuru, na wakati wao wamemkumbatia Hani ibn Breik, rajulun kharijiyun quh. Sasa huu ni usalafi wa aina gani? Huu ni usalafi wa aina gani? Sasa hili swali tunamtaka pia Muhammad Mafuta aje kutujibu katika ile hutuba yake, hiyo hutuba yake itakayofuata hapo Mtimkavu. Kwa hiyo hutuba zake itakuwa kazi yake kujibu maswali yetu. Pia akaendelea kusema Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah kwamba kuna msemaji alisema kwamba kama sisi kweli tunabainisha manhaju salafi, kwa nini hatukumbainisha Abu Rajab? Anasema nikaleta hoja kwamba mbona hoja iko mezani? Tulimzungumza Abu Rajab hapa katika hii membar, na tukaweka wazi mambo aliyokuwa nayo. Anasema sina haja ya kuyarudia. Akasema, akataja tena msemaji mwingine, naam, akataja tena msemaji mwingine eti kwamba sisi tulimzungumza Abu Rajab kwa chuki. Akasema sasa huyu ni khabithi. Angalia maneno yake ya kihuni haya. Huyu ni shekhe mzima, anatamka maneno ya kihuni kama haya tena kwenye membar. Anasema huyu ni khabithi, ni mtu mjinga. Anasema ni mtu mjinga huyu. Yani sisi tumesimama katika msimamo huo, kisha yeye anajua yaliyo katika nyoyo zetu. Eti akisema pale ulikuwa wamzungumza wazungumza kwa hasira tu. Anasema hizi ni laib kwa watu na kuwachezea watu akili zao. Hapa tunataka kumwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba chuki za mtu katika maongezi yake zinajulikana kwa qarai. Chuki za mtu katika maongezi yake, yani wewe unapoongea kumzungumza mtu fulani, basi ukiwa unamzungumza kwa chuki, sisi tutafahamu kwa qarai. Mfano, Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala aliposema kwamba jambo lililomfanya Al-Imam Muhammad ibn Yahya Adh-Dhuhli rahmatullahi ta'ala alayhi kumtahadharisha Al-Imam Al-Bukhari ilikuwa ni hasad. Kwani Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah alikuwa anayajua yale ambayo yako ndani ya moyo Al-Imam Muhammad ibn Yahya Adh-Dhuhli, bali aliangalia qara'in ndio zinazoonyesha hivyo. Na sisi tumekutajia Bwana Muhammad Mafuta qara'in. Kwanza tukakwambia ulikuwa una magomvi au mlikuwa mna magomvi yenu wewe na Abu Rajab tokea huko awali. Lakini la pili pia ulimzungumza Abu Rajab kwa maneno ya kuchupa mipaka, kwa kumwita fasik, kwa kumwita zindiq, kwa kumwita munafiq.
Na tukakwambia kwamba haya maneno hayafai katika haki ya Muislamu, na tukakutajia adilla za Qur'an na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, dalili za Qur'an na dalili zinazotoka kutoka kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno ya wema waliotangulia. Tukategemea utakuja kutaraja na kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maneno ambayo uliyoyatupa kwa Abu Rajab. Lakini ndio ukazidi kuleta ufedhuli na ukaleta ujeuri, sababu sisi tunakujua kwamba wewe ni mtu fedhuli, ni mtu jeuri. Basi sisi tunasema kwamba Abu Rajab atakwenda kuchukua haki yake kutoka kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Na kusema hivi simaanishi kuwa namtetea Abu Rajab, la. Abu Rajab atabakia kuwa ni mtu aliyepinda, lakini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haijaturuhusu sisi tuchupe mipaka juu yake au juu ya mtu yoyote ambaye amepinda, kwa kumwita munafik au kwa kumwita zindiq, na kumwita mfano maneno kama haya. Sasa amerudia swala la Abu Rajab, tukategemea sisi kwa maneno yale ambayo tumemwambia, adilla zile tulizomtajia za Qur'an na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno ya ahlul ilmi kwamba atakuja na kutaraja na kuleta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na haya maneno yasiyofaa ambayo ameyatupa katika haki ya Muislamu. Lakini badala yake ameleta ujeuri, ameleta ufedhuli na maneno mbalimbali. Sasa hii sio tarika ya sawa. Hivi ambavyo sisi tumekwambia ungerudi na kutaraja, sio kwamba ungeonekana dhalili kwa watu, sio kwamba ungeonekana dhalili kwa watu, bali huo ndio usawa. Sisi tumekurejesha kwenye usawa. Kwa hiyo tunaendelea kukwambia kwamba hili ambalo umelifanya sio jambo la sawa, kwa kumwita Muislamu kuwa ni munafiki. Unatakiwa urudi. Hayo mambo wako nayo makhawarij. Makhawarij wao ndo wakisimama kwamba fulani ni munafiki, fulani ni zindiq. Sasa haya leo umekuja nayo wewe tena wayezungumza katika member, alafu wasema wabainisha manhaju salaf. Fa ayu manhaju salaf allati tubayyinuha ant, ni manhaju salafi gani ambayo unaibainisha? Allahu almusta'an. Kwa hiyo leo kwa auni ya Allah subhanahu wa ta'ala naqifu huna, tutasimama hapa na tutaendelea kubainisha uozo wake ambao ameuzungumza katika khutba ya Ijumaa iliyopita. Naqifu huna, wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.